Mtazamaji, watetezi wa haki za kibinadamu walipoteza maisha yao katika uwanja wa mapambano wakitetea haki za umma wamekumbukwa na kuenziwa. Na kulingana na ripoti kutoka kwa shirika la Defenders Coalition, watetezi wa haki za kibinadamu wanane wameaga dunia tangu mwaka 2019. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi anaarifu zaidi.
You have to accept.
Zaidi ya watetezi haki za kibinadamu 200 walikusanyika hapa kutoa heshima na kuwaenzi wenzao waliopoteza maisha katika majukumu yao ya kutetea haki za umma. Kwa mujibu wa watetezi haki, changamoto ni nyingi wakiwa katika harakati za kutetea dhulma dhidi ya haki za binadamu.
So we face different challenges as women human rights defenders. The first one is death that women human rights defenders has been experiencing in these countries. Some of the deaths come from femicide, some of them extrajudicial killings, and in different perspectives.
In the past few years, we have lost our own women human rights defenders. Today we have chosen not to give, because if we were to give a portrait of all the persons that we have lost, men and women human rights defenders, this space here will be crowded. People who have defended human rights, and they are all gone. And by the way, that's the ultimate price that we pay.
Wakizungumza walipokuwa wakisherehekea siku ya kimataifa ya wanawake wanaotetea haki za kibinadamu, wanaharakati hao walitoa wito kwa serikali kuchunga maslahi yao na kuhakikisha kuwa haki za kila mwanadamu zimelindwa ipasavyo.
The embassy is very proud of the achievement from Norwegian support that goes to empower women and women human rights defenders to better protect themselves and to also serve their communities. Through support to, for instance, the annual Human Rights Defenders Award, we add on the courageous efforts of Kenyan civil society to give visibility and volume to women human rights defenders.
Kulingana na mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris, serikali ya kaunti hiyo itaweka mikakati ili kuhakikisha kuwa watetezi wa haki za kibinadamu wamelindwa ipasavyo.
It's not, I mean, it's a good day in the sense that you are coming together to remember those that were before you that lost their lives tragically. And it's also a good day because when we forget, then we can never forge ahead. So you've chosen not to forget. You've chosen to do a job that is not easy.
Haya yanajiri huku Umoja wa Mataifa ukiadhimisha siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhulma za kijinsia. Margaret Kimathi, NTV.